Yes, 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 mdau wa nguvu, mtu wangu wa nguvu, mdau wa Center of Accessible Sci-Tech. Karibu sana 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 sana, mtu wangu wa nguvu, mtu wangu wa nguvu, mdau wa chaneli hii. Yes, ninakukaribisha kwa bashasha kabisa ndani ya chaneli hii, na mdau wa chaneli hii ni nani? Ni wewe. Yes, kwa sababu bila ya wewe Center of Accessible Sci-Tech haiwezi kupaa. Yes, karibu ndani ya chaneli hii na uwe mtu wa kwanza kutembelea chaneli hii na uweze kushuhudia mambo mazito. Usikose kabisa kutazama na kusikiliza mambo yanayotokea katika chaneli hii. Usicheze mbali, wakati unga wenyewe ni robo.
0.0 0.96 0. 0.62.
Katika somo letu la leo tutajifunza juu ya historia ya kompyuta. Hivi umeshawahi kufikiria maisha yalikuwaje kabla ya kuja kwa kompyuta? Au tulio wengi hapa ni wale waliozaliwa baada ya kuja kwa kompyuta? Katika somo hili mtakuwa nami mwalimu wenu yule yule, Mwalimu Jacob Florian Chawala, mtaalam wa masuala ya kompyuta, sikanu, teknolojia saidizi na ufikivu. Mtaalamu huyu ana ulemavu wa macho, ina maana kwamba haoni kabisa, lakini ni mkufunzi wa chuo cha ualimu Butimba, na hivi sasa anasomea shahada ya uzamivu katika elimu kwa njia ya tamrini na tasnifu katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Karibu, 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 karibu.
0.0 0.96 0. 0.62.
Historia ya kompyuta ilianza hata kabla ya mwaka 1642. Ugunduzi huu wa kompyuta ulianza hasa pale mwanadamu alipoanza kuwa na tamaa ya kutaka kukokotoa au kufanya mahesabu kwa muda mfupi na juhudi kidogo za kiakili au nguvu ndogo ya kiakili, na kupunguza ule uwezekano wa kufanya makosa ya kibinadamu katika kufanya mahesabu au katika ukokotozi. Tamaa hiyo iliwafanya watu mbalimbali waweze kugundua na kutengeneza vitu mbalimbali vilivyoweza kurahisisha. Inaonyesha kwamba historia ya kompyuta ilianza kwa ugunduzi wa vifaa tu vidogo vya kupigia mahesabu. Watu walianza na kuwa na vihesabio, yani walianza na counters, vitu kama vile hizi pebbles, yani hizi changarawe au zege au shanga. Kwa hiyo kwanza watu walikuwa wakihesabu tu hizo changarawe au zege au shanga, kama zilivyo hivyo loosely, zilivyo moja moja hivyo. Unaona kompyuta ilipoanzia huko eh? Lakini baadaye wakawa wanazihesabu zikiwa kwenye ruled boards, yani zikiwa zimewekwa kwenye bodi, kwenye ubao hivi, kama unavyoona ilivyo mchezo wa solo ule au bao, yes, mchezo wa bao au kama ilivyo huu mchezo wa drafti. Lakini baada ya ugunduzi huo wa vihesabio, wataalamu mbalimbali wakachukua hizo shanga halafu wakazitunga kwenye nyaya zilizochomekwa kwenye fremu zikiwa fixed, zikiwa imara kabisa. Ikawa kwamba mtu unaweza ukapiga hesabu kwenye shanga ambazo zimepangwa katika nyaya mbalimbali kuliko ilivyokuwa kwenye zile counters nyingine kama vile changarawe au zege au shanga ambazo zilikuwa zimekaa tu hivyo randomly bila kutungwa kwenye nyaya mbalimbali. Baada ya hapo ikafuata abacus. Unakumbuka abacus eh? Yes, tumekuwa tukiona abacus katika shule zetu za msingi. Tulikuwa tunatumia abacus kupigia hesabu kukokotoa hesabu mbalimbali eh. Baada ya ugunduzi wa abacus, Hapakufanyika maendeleo yoyote mengine ya kimahesabu mpaka pale mwaka 1817 ambapo Bwana John Napier alipotengeneza numbering rods, yani fito za kuhesabu alizoziita kwa jina la Napier Bones, yani mifupa ya Napier. Awamu hiyo sasa ikawa imekwisha, ikafuata awamu ya kuwa na calculators, yes, vikokotoo, na hapa ilifuata calculator au kikokotoo cha kimakenika kilichotengenezwa na Bwana Wilhelm Schickard mwaka 1623. Kikokotoo hicho kilitengenezwa kwa kutumia teknolojia mbili. Kulikuwa na teknolojia ya abacus humo, lakini pia palikuwa na teknolojia ya pedometer. Lakini hiyo calculator haikudumu sana. Mwaka 1924 Bwana Schickard aliachana na hiyo project na huo mradi, na kikokotoo hicho kikawa kina jam na hasa kikawa hakitaki kufanya kazi vizuri, hasa unapokuwa umeweka tarakimu nyingi kwenye hicho kikokotoo. Na baada ya hapo sasa, mwaka 1642 ndipo Bwana Blaise Pascal akaja naye kugundua kikokotoo kingine alipotutengenezea mashine ya kwanza ya kimakenika ya kukokotolea mahesabu kilichoitwa Pascaline Calculator, ambacho kilikuja kuondoa changamoto hizo zilizokuwa kwenye kikokotoo kilichotengenezwa na Bwana Schickard. Pascal alitengeneza kifaa hicho cha kukokotolea hesabu ili kimsaidie baba yake kufanya kazi mbalimbali za kimahesabu. Kwa bahati mbaya, kifaa hiki hakikuwa na sifa bora kama ilivyotakiwa, kwani kiliweza kufanya matendo mawili tu ya kimahesabu kama vile kuzidisha na kugawanya. Baada ya hapo, kifaa hiki kiliendelezwa na Leibniz, msomi kutoka Ujerumani. Leibniz alikiongezea kifaa hicho matendo mengine mawili ya kimahesabu. Matendo hayo ni kujumlisha na kutoa. Kwa maana hiyo, kifaa hicho sasa kiliweza kufanya matendo makuu manne ya kimahesabu. Matendo hayo ni kujumlisha, kutoa, kuzidisha na kugawanya, badala ya kufanya matendo mawili tu ambayo ni kuzidisha na kugawanya kama ilivyokuwa mwanzo. Ugunduzi wa kompyuta hautamsahau Bwana Charles Babbage. Akiendeleza ujuzi wa Pascal na Leibniz, msomi mwingine kutoka Uingereza, Charles Babbage, alitengeneza kifaa kingine cha kukokotolea mahesabu kilichokuwa na sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ilikuwa ni kwa ajili ya kuhifadhia kumbukumbu. Sehemu ya pili ilikuwa ni kwa ajili ya kukokotolea mahesabu, na sehemu ya tatu ilikuwa ni kwa ajili ya kuchapishia. Mashine hizo zilizobuniwa na Bwana Charles Babbage zilikuwa ni kubwa kwa kiasi kwamba ilibidi ziendeshwe kwa kutumia nguvu ya steam engine, yani injini ya kutumia mvuke. Hii ilihitaji nguvu ya injini ya mvuke ili iweze kufanya kazi. Charles Babbage alitengeneza au alibuni aina mbili za vikokotoo vya kimakenika. Mashine ya kwanza ilikuwa inaitwa Automatic Mechanical Calculator, yani kikokotoo cha kimakenika kilichofanya kazi kiotomati kilichoitwa Difference Engine, ambacho kiliweza kukokotoa na kuchapa majedwali ya kimahesabu kiotomati. Na mwaka 1855 Georg Schutz alikuwa ndio mtu wa kwanza kutengeneza modeli rahisi na ndogo ya hiki kikokotoo cha kimakenika kilichofanya kazi kiotomati cha Bwana Charles Babbage. Na aina ya pili iliitwa Programmable Mechanical Calculator au kwa jina jingine ni Analytical Engine, ambayo huyu Bwana Babbage alianza kuitengeneza tangu mwaka 1834. Na mashine hii iliboreshwa sana hasa pale mfumo wa kadi, yani punched card system, ulipogunduliwa na kuanza kutumiwa na Jacquard Loom, kwa sababu mfumo huo ulifanya hiki kikokotoo, hii analytical engine, yani kikokotoo cha Bwana Babbage, kiwe kweli ni cha kiprogramu, yani kifanye kazi za kiprogramu. Mfumo huo ulitoka kwa Jacquard Loom. Na mwaka 1937 huyu Bwana Howard Aiken, yani Aiken, aliishawishi kampuni ya IBM, yani International Business Machines, kubuni na kutengeneza mashine iliyoitwa ASCII, yani ASC au Mark I au Mark 1 ambayo ndio ingekuwa ni mashine ya kwanza ambayo ingetengenezwa kwa kufuata miundombinu au mfumo wa na mwaka 1851 utakumbukwa kwa ugunduzi wa arithmometer iliyogunduliwa na huyu bwana Thomas, na mwaka 1890 basi hiyo arithmometer ya bwana Thomas ikaboreshwa na kuwa Odhner arithmometer. Yes, kwa hiyo hiyo arithmometer ya bwana Thomas na ile ya Odhner zilikuwa zikitumika sana na zilikuwa maarufu sana katika mazingira ya kiofisi. Mwaka 1887 utakumbukwa kwa ugunduzi wa comptometer. Hicho kilikuwa ndio kikokotoo cha kwanza kuwa na keyboard au bao bonye lenye safu zenye vibonye 9 kuanzia 1 mpaka 9 kwa kila dijiti. Alafu mwaka 1887 kulikuwa na mashine moja inayoitwa tabulating machine, mashine iliyotengenezwa hasa na Dr. Herman Hollerith kwa ajili ya sensa kule Marekani.
Mwaka 1887 daktari mmoja wa kule Amerika anaitwa Dr. Hollerith aligundua mashine kwa ajili ya processes matokeo ya sensa, census results. Wa Amerika walifanya sensa mwaka 1880, lakini sensa hiyo ili kuprocess yale matokeo mpaka kuja kupata matokeo kamili ikatumia miaka 8. Sasa jamaa dokta yule akakaa akasema, hivi ushenzi gani? Yaani watu wanahesabiwa mwaka huu alafu na matokeo tuje kupata baada ya miaka 8. Akaona hii ni fair. Kwa hiyo akaamua kutengeneza mashine yake, na kipindi kile kumbuka, matokeo ya sensa kila kitu data zilikuwa zinaandikwa kutumia mkono tu, na nafikiri ndio maana ilitumia muda mrefu, natumia peni tu ya kawaida. Akaona hapana, akasema hivi, kwa nini nisitengeneze mashine kwanza ita process hizo census data, lakini pia itakuwa ni kwa muda mfupi kidogo. Basi huo mwaka 1887 akatengeneza hiyo mashine ambayo sasa mwaka 1890 walifanya jamaa tena census kila baada ya miaka 10. Matokeo yakaja kutoka mwaka 1893. Ni miaka mingapi? Mitatu, si ndio? Ina maana ile mashine aliyotengeneza ilipunguza muda. Miaka mingapi imepungua kutoka 8 mpaka 3? 5, si ndio? Si unaona ni development.
Mwaka 1901 ndipo baadhi ya vikokotoo vya kimakenika, yani mechanical calculators, ndipo zilipoanza kutumia hizi mota za umeme, yani electric motors. Dalton Adding Machine ilikuwa ndio mashine ya kwanza iliyotengenezwa mwaka 1902. Ilikuwa ndio mashine ya kwanza kuwa na baobonye au kibodi yenye vibonye 10. Mwaka 1961 Comptometer, mashine hii iliyotengenezwa na kampuni ya Sumlock Comptometer Limited, ilikuwa ndio kikokotoo cha kwanza cha kimakenika cha mezani kilichopokea injini za vikokotoo vinavyotumia umeme. Na uzalishwaji wa vikokotoo vya kimakenika ulifikia mwisho katikati ya miaka 1970. Tumefikia mwisho wa sehemu ya kwanza ya somo letu la historia ya kompyuta. Katika somo hili tumejifunza kwamba ugunduzi wa kompyuta ulianza na vihesabio, yani counters, na vikokotoo mbalimbali vya kimakenika kama vile pebbles, yani hizi changarawe au zege au shanga, abacus na pia bones, Schickard calculator, Pascaline calculator, Leibniz calculator, difference engine, analytical engine, arithmometer, Dalton adding machine, comptometer, tabulating machine na nyinginezo nyingi. Ninakukaribisha katika masomo mengine ya historia ya kompyuta katika sehemu nyingine za historia ya kompyuta ambayo pia yataangalia vizazi vingine vya kompyuta. Katika sehemu nyingine za somo hili la historia ya kompyuta tutaangalia kompyuta mbalimbali zilizotumia tubu ombwe, yani vacuum tubes, transistor, saketi zilizofungamana, yani integrated circuit, na vichakata micro, yani microprocessors. Mlikuwa nami Mwalimu Jacob Florian Chawala. Ninawakaribisha kwa ajili ya maswali, maoni na ushauri. Ukitaka kuwasiliana na Jacob Florian Chawala, basi namba yake ya simu ni 0787 01 6381. Narudia 0787 01 6381. Barua pepe ni jacobchawala@gmail.com. jacobchawala@gmail.com. Jacob inaandikwa Jacob, alafu Chawala ni Chawala, alafu at kale ka at sign kale alama ya at, alafu gmail mail.com, com, dot ni ile full stop, kile kituo kikubwa, .com. Lakini pia unaweza ukawasiliana na Jacob Florian Chawala kwa kupitia barua pepe ya Access Tech Help and Support ambayo ni accesstechdigital@gmail.com, accesstechdigital@gmail.com. Access Tech inaandikwa ACCESS halafu TECH halafu @gmail.com. Lakini Jacob Florian Chawala pia hachezi mbali na mitandao ya kijamii, kwani hadi huko anapatikana. Anapatikana kwenye Skype kwa Skype ID jacob.florian.chawala. Yaani unaandika hayo majina kwa herufi ndogo zote, Jacob J ndogo, dot ina maana ile full stop, alafu Florian ile F iwe ndogo, Florian ni Florian dot Chawala, ile Chawala C iwe ni herufi ndogo. Yes, kwa hiyo jacob.florian.chawala. Lakini pia huyu Jacob Florian Chawala anapatikana kwenye WhatsApp na Telegram kwa namba yake ile ile ya 0787016381. Lakini pia Jacob Florian Chawala anapatikana kwa jina la Jacob Chawala kwenye mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na Twitter. Karibu uwasiliane naye kwa maendeleo yako ya kiteknolojia. Karibu, karibu ndani ya Center of Accessible Sci-Tech,
Center of Accessible Sci-Tech, Accessible Sci-Tech, Accessible Sci-Tech, Accessible Sci-Tech, Accessible Sci-Tech, Accessible Sci-Tech.
Subscribe, subscribe, jiunge, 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 like, like, ipende, ipende, comment, comment, toa maoni yako, toa maoni yako, na share video, share video, sambaza video hii kwa watu wengine, kwa watu wengine, kwa watu wengine, kwa watu wengine, kwa watu wengine.
Asante sana. Ciao, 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 ciao.